Naam, ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona mpira ushamalizika. Haya, ngapi ngapi? Ngapi ngapi? Ngapi ngapi?
Hapa ni 4-2 eh? Ni ngapi ngapi? 4-2 eh? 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 Eh, hapa Wanderers na Subra ni 4-2 akhi. Lakini Subra FC, lakini timu ya kikweli tumpata sita nusu darzeni. Wajua huwezi kufanisha zabibu na pepeta. Hii bwana timu ni kubwa. Alafu timu hii ya international Sheikh. Hao wengine kama waagiza tu kwa mifano kwetu. Kwa hivyo bwana, hii timu wazee yangu kama nilivyowaambia kutoka mbeleni, hii ni tela bado sinema, hai kama warm up, lakini siku za game ikija za kikweli kweli, watu watasahau nakwambia. Haya, huyu atanijibu nini jamaa?
Captain wa Subra.
Huu kutoka huu captain wa Subra.
Team captain wa
Mimi namuona leo kwenye ground kutoka makati huu sijamuona. Nafikiri Mimi nilikuwa kwa najua Huyu alikuwa akiteza Alikuwa akiteza shishi la hii
Mimi ni coach. Manager. Congo Boys. Congo Boys mpaka Super League.
Hii gosho Omar Hamisi Korosho ndo
Safari hii fetue tutawafetua.
Kwambia fetue ya fetua, watu waitambua hii timu. Si Kenya, si Afrika, ni international. Ni angalia, si Kenya, si Afrika, ni international Sheikh. Huwezi kufanisha zabibu na pepeta.
Batistuta.
Kule pale nitaka pale.
Kabla ya kule kwanza tunataka kujua ya huko kwanza. Ngapi ngapi na hii game haswa ni leo tu wazee ama kila baada ya wiki au?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni gemu, si gemu kushindana, ni gemu kufurahisha. Watu walikuwa wakicheza furaha, kama ni watu kukutana pamoja. Player wa kuona badilika huyu amwona anacheza kule, kama mashallah Makanaki ashacheza timu zote, si unaona? Sasa watu walikuwa kila mtu acheza tukufuraha, na hii gemu jumuisha kubwa ni kujuana, kuweko pamoja. Alafu baada ya 2 weeks tutapanga ligi ambapo kila timu itakuwa kila ni itakuwa na timu yake, Hamburg, Fetue, Subra, Wanderers. Kuna timu kibao alhamdulillah, lakini watagawanyana. Sasa hii huyu alikuwa akicheza huku, wale walikuwa akicheza huku. Kama Fetue alikuwa anachezesha combine player wote, anachezesha Wazee Healthy, anachezesha Wanderers, anachezesha kila, walikuwa wote, kulikuwa raha. Kwa hivyo ni maoni mazuri sana na ni mlekeo mzuri sana kwa sisi wazee tuweza kukutana kama namna hii. Weekend watu hula marungi weekend, wakavuta bangi, wakonwa matembo, wakafanya vituko vituko. Lakini alhamdulillah kwa sisi wazee, kwa umri wetu na kwa dini yetu yatukataza mambo yote kuyafanya. Alhamdulillah tuonesha mfano kwa watoto wetu wadogo wakubwa, waone sisi siku ya weekend kama hivi watu wamecheza mpira, wamekula sambusa, tumekunwa maji, tumekunwa majuisi tu, basi. Hiyo ndio ni mfano kwa kutumia na watu wote Kenya nzima na ulimwengu mzima watu ige. Hapa kuna wachezaji miaka 67, 68, mimi mwenyewe 60 na 60 wamenipita. Na wallahi wamecheza akina Fauzilai hapa ambao ni wazee wakongwe. Wazee wakongwe sana. Wazee wakongwe. Si unaona hapa? Kina Kipanga, kina Mohamed Ko, Parera ambapo ngoja namaliza. Unaona? Mimi kuja huku kuyazungumza. Yo. Wewe Malik. Malik. Huyo alikuwa professional player bana. Unaona? Hawa ni wazee wakongwe ambao tuko nao. Ni jambo bora zuri sana kama nilirudi kuelezea kuwapata wazee kama hawa wote wako pamoja. Sasa unaweza furaha kubwa, furaha kubwa kwa wazee hawa, hawana uraibu, hawali marungi, hawavuti bangi, hawanywi tembo, hawana jambo lolote baya. Uzuri wake ni wafanya mazoezi pamoja, twala mazoezi yetu ni mazoezi na kula na ibada. Alhamdulillah, alhamdulillah, ndio kuweka watu pamoja na ndio mapenzi, na Mwenyezi Mungu atujalie jamii ikithikirike iendelee. Watoto watutamani warudi nao watukwe mifano. Hapa kuna wazee miaka 60, 65, 70 mpaka 80 wote wako hapa. Alhamdulillah, ni neema kubwa, na Mwenyezi Mungu ata neema hii atatuzidishia. Mulioko mbali, mulioko mbali nyinyi, mulioko mbali Dubai, mulioko Germany, mulioko Ulaya, nyote hebu sponseni hii hapa kwa Mohamed Ko. Muje hapa, muje mtuchinjie mambuzi na zizi. Wewe ndio raha tupu hii. Alafu ndo twajenga afya. Tukenda nyumbani sisi twafanya mzuri kushinda watoto miaka 20 mtu usinzia.
Mimi haki ya Mungu, mimi jana nimempa mtoto mzigo anibebe. Wallahi mnaubeba kutoka marikiti mimi mpaka kwenye tuko. Ifika mwalimu lipi kaambia achukua beba. Mwisho ampiga magoti. Hawezi na mtoto miaka 25. Kwa sababu ya nini? Madawa, mungokaa, mihadharati. Kwa hivyo uchukueni mfano na watoto muwatoeni. Allah atupe kila la kheri, atuhifadhi, atughufurie dhambi zetu zote, tuwe safi kama pamba. Ya Rabbil Alamina. Awarehemu wazazi wetu walokufa wote na ndugu zetu, jamaa zetu wote. Ya Rabbil Alamina. Ya Rabbil Alamina, tupe kila la kheri tu, utubarikie na Mwenyezi Mungu ya Rabbi, utupe senti za kheri, senti tupate za kheri, za halali ambazo hazitotupa shida. Na siku Mwenyezi Mungu akitutaka, umri wetu ni mkubwa. Ya Rabbil Alamina, tupate kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbil Alamina, tufufuliwe na Bwana Mtume. Ya Rabbil Alamina, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wajua toka haji bwana wewe sasa mazungumzo yake ya kiustadhi ustadhi ya kiimamu imamu.
Assalamu alaikum jamaa. Mwanzo twamshukuru Allah kwa kutujalia kutupa afya na nguvu za kufika hapa kiwanjani. Kuna ndugu zetu sasa hivi wengine ni wagonjwa wako hospitali, wengine washafariki leo tuenda kuwazika, wengine ni wako majumbani wagonjwa. Basi sisi ni neema kumshukuru Mungu mwanzo kwa kutupa afya na uwezo kufika hapa. Kitu cha pili jamaa, natoa shukurani kwa nyote mlofika kwa hizi trial match mbili leo kuonesha sisi twapenda mpira. Twapenda mpira. Timu nne zimefika, tumecheza machi mbili na tumechoka, lakini twaupenda mpira jamani. Shukran. Nawajulisha wiki ya kwanza ya August tutaanza ligi ya over 50 kama tulivyocheza leo. Nina imani leo hakuna hata kidudu mtu mmoja aliocheza chini ya 50. Imani yangu niyo. Kama mtu anadanganya basi udanganye kila siku. Maanake kwenye ligi tutacheza na vitambulisho. Jamani, serious. Kitu muhimu sana ni ligi itaanza baada ya wiki mbili, yani first, katika wiki ya kwanza ya August. Kila timu zijitengeneze, msiibe wachezaji wa watu. Wanderers twaingia, Fetue iwaingia, Hamburg iwaingia, Subra iwaingia na wengine. Hii ligi si ya watu wa Old Town. Hii ligi si ya watu wa Mombasa kisiwani. Hii ligi si ya Mombasa. Hii ligi kila mtu atakaye, hata timu ya Malindi ikiweko ije, tutamkubali. Timu ya Kilifi ije, timu ya Kwale, timu ya kokote, twamaanisha Coast. Hata kama kuna timu Nairobi hajaweza kuja aje. Over 50, sharti letu ni over 50. Tutatoa kadi na kadi tutaweka kitambulisho pale. Original nikione ndo nikipachike pale. Bila kuleta hivyo hata kuja kuvundwa maguu hapa boss. Kisha sote tunaocheza jamani, tuwe na spirit ya fair play. Tuteze ule mpira, damu ikichemka kweli wajisahau, lakini fikirie mimi leo nikimvunda mwenzangu mguu hapa, ana watu wamngojea nyumbani wake, watoto, ndugu, mama, endalisha nini? Sawa jamani. Basi mimi natoa shukurani kwenu nyote, sina mengi ya kusema. Ahsantum. Tutanulia.
Jamaa, assalamu alaikum. Barera, one meeting jamaa. Jamaa, assalamu alaikum. One meeting jamaa. Jamaa, one meeting jamaa. Jamaa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru jamaa, twaona morali kwa hali ya juu kabisa. Na hii ligi jamaa, tafadhalini, tafadhalini. Tumesema above 50 utamu msiutiwe doa. Haina haja tutie shaka huyu amfika huyu akufika. 1 plus 1 is 2, ujaza mwenyewe. Tutaweka ya 40, ya 60, ya 70. Lakini miaka ndio iteze hapo. Tafadhalini jamaa. Jambo la pili, naomba tena, sisi takriban alhamdulillah sote twasali alfajiri hapa kwa jamaa alhamdulillah. Sasa naomba game zianze saa 12 hapa jamaa. Badala tutoke msikitini tukalale tukamke tena saa 3 tuje hapa twajaribia. Tupige moja kwa moja saa 3 twende tukapumzike. Hiyo rai yangu, ikiwa mkubaliana nayo nitashukuru. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye vuta uradi zaidi.
La kuongezea jamani, la kuongezea ni kuwa twatoa shukurani pia, tumesahau jamani, kwa ndugu yetu Abu Shuraim, twatoa shukurani. Allah akupe umri mrefu, akupe afya na akupe moyo wa kutufanyia hivi hivi, kwani hayo unaofanya wewe si madogo bosi, twayaona kwa watu wengi. Basi shukurani zirudi kwako, na pia naomba natoa shukurani pia kwa Fetue na ndugu zake kwa kile walichotuletea kidogo, lakini kimebariki na kila alopata furahi. Tuwe na moyo hivi hivi. Hizi gemu za asubuhi tufanyeni kama picnic, ikiwa ni hiyo 12, saa 2, saa 4, muhimu tukishakuwa mfufikiana, moja lete maji, moja lete soda, moja lete. Jamani, kiwanja si bure. Kiwanja kwa 1 hour ni 1500. Maji yankuja hakuja bure. Chakula tufanyeni, tuwe na nyoyo za kutoa pia. Ikiwa wewe waja fanya sadaka yangu nitolea ko bana, hichi hatulazimishi mtu.
Kwa wale ambao punishment, kwa wale ambao kwamba hawakucheza, mmoja wapo akiwa ni boss, muona kucheza labda.
Bosi, twakuomba uje ucheze, na ikiwa ucheze mechi nyingine, kila mechi ukikosa utafanya supu.
Na player wengine wa baharini tu bwana. Player wa baharini yule. Na ijayo Abu Shuraim uwe ndani. Haujafika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.